Ndio hiyo sababu tunajenga soko 15 mpya Machakos County. Hii Machakos yenu hii, nyie mnanielewa? Soko kubwa ya shilingi milioni 350 tunajenga Machakos Town. Soko ingine kubwa ya milioni 350 tunajenga Matuu. Soko zingine 15 ikiwemo yenu ya Kangundo, ikiwemo ya Kivaani na soko zingine 15 tunajenga hapa Machakos, kwa sababu tunataka wafanyabiashara wetu waweze kufanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna usafi, ndio wakulima waweze kupata mahali pa kuuza mazao yao, ndio tupate chakula ya kutosha, tuondoe njaa, Kenya iinuke na uchumi iinuke. Watu wa Machakos tunaelewana? Hii soko yenu ya Kangundo tujenge, ile ya kule Kivaani tujenge, zile zingine 15 ya Machakos tujenge, ndio wakulima wapate mahali ya kuuza mali yao, na kina mama mboga wapate mahali ya kujisimamia. Ama mnasemaje? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Tulikubaliana mambo na hawa kina mama mboga, lakini lazima nitimize hiyo maneno. Tumekubaliana jameni? Watu wa Machakos tumekubaliana? Sasa ndio hiyo kazi ndio imenileta hapa Machakos, kuhakikisha ya kwamba maendeleo ya Kenya ikiendelea, maendeleo ya Ukambani iko katikati ya hiyo maendeleo ya taifa letu la Kenya. Vile vile mimi nimekuja hapa kuwahamasisha. Tulikubaliana ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Watu wa Kangundo, mimi nawauliza jameni, msikubali mtoto hata moja abaki nyumbani wakati watoto wa Kenya wanasomeshwa. Na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu wapya 76,000, na kufikia Januari nitaajiri walimu wengine 24,000, tujaze wakuwe 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumepanga mpango wa ile funding model, student centered funding model ya watoto wetu wa university na TVET. Tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyuma ama anakosa masomo kwa sababu hakuna darasa, kwa sababu hakuna walimu, ama kwa sababu hakuna pesa. Hiyo mambo yote tumesuluhisha. Na mimi nataka niwaulize watu wa Kangundo, watu wa Machakos, tushirikiane na tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Mimi nawauliza jameni, mtakubali watoto wenu wabaki nyumbani? Si kila mtoto asome? Na nimesema ya kwamba mtoto wa Kenya asinyimwe nafasi ya kusoma ati kwa sababu ya uwezo wa mzazi wake. Kila mtoto wa Kenya ni mtoto wetu, na mimi nitahakikisha every child in Kenya anapata nafasi ya kusoma bila ya kubaguliwa, bila ya kuulizwa mambo ya pesa, kwa sababu ni haki ya kila mtoto wa Kenya kusoma. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Jambo la mwisho, mimi niliwaeleza ya kwamba mambo ya afya sio starehe ya matajiri na watu wenye wako na kazi na watu wako na uwezo. Afya ni haki ya kila Mkenya. Wewe mama, wewe kijana, wewe ni mzee. Sasa tumebadilisha ile mfumo ya zamani. Unajua zamani ilikuwa lazima uwe na kazi, uwe na uwezo, ndio ulipe NHIF, ndio uweze kupata matibabu. Sasa tumebadilisha, tumeweka sheria mpya 4. Sasa wewe mwananchi wa kawaida, kila mmoja wetu sasa uko na nafasi ya kutibiwa na kwenda nyumbani bila ya kulizwa pesa yoyote. Nyie mnanielewa? Mnanielewa? Mimi nimesema hivi, wewe mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha kwa SHA. Kujiandikisha peke yake, na kujiandikisha ni bure. Wewe unanielewa? Wewe ujiandikishe kwa SHA. Ukishajiandikisha, enda kwa hospitali yeyote, hospitali ya serikali, hospitali ya private, hospitali ya kanisa, utatibiwa bora umejiandikisha kwa SHA. Kama wewe ni mgonjwa, sijui uko na homa, sijui malaria, tumbo inakuuma, mgongo, sijui wapi, enda kwa hospitali upige foleni, ukutane na daktari, udungwe sindano kama ni sindano, upatiwe dawa kama ni dawa, na utoke hapo uende nyumbani bila ya kulipa pesa yoyote.
Mambo ya kulipa pesa sasa ni kazi yangu na serikali. Nyinyi mnanielewa? Kila mwananchi, na nataka mnisikize vizuri. Wewe mwananchi, kazi yako sasa ni kujiandikisha, alafu uende hospitali utibiwe na uende home. Nyinyi mnanielewa? Bili ya hospitali uniwachie mimi, nitang'ang'ana na bili ya hospitali kulipa. Mnanielewa? Mnanielewa? Mimi nataka nirudie kwa sababu naona kama hamjanielewa. Nimesema hivi. Mnanielewa? Nimesema kila Mkenya, mambo ya outpatient, bora umejiandikisha kwa SHA, serikali imetoa pesa ya kulipia gharama ya hospitali ya kila mwananchi, kwa sababu hakuna mwananchi anauliza kuwa mgonjwa. Si kila mtu anakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya. Sasa utaenda hospitali yoyote, bora umejiandikisha kwa SHA, ile bill sisi tutang'ang'ana kulipa. Unajua zamani mwananchi anaenda hospitali, bill inakuja 100,000, 500,000, milioni 1, anauza shamba, anauza ng'ombe, anafanya harambee, matatizo ni mengi. Na wengine hata ukiuliza watu wakuja harambee pengine hujulikani, lazima utafute mbunge, lazima utafute nani, utafute MCA. Sasa tumesema hiyo kazi hatutaki tena. Wacha kila mwananchi alipiwe bili yake ya hospitali na serikali ya Kenya. Kangundo, mnanisikia? Mimi najua ya kwamba bado tuko na mahospitali hata kama mwananchi amejisajili kwa SHA wanajaribu kuwauliza pesa. Ni kweli ama si kweli? Hawa mahospitali, wewe mwananchi ukienda kwa hospitali umejiandikisha kwa SHA utibiwe, mtu akikuuliza pesa itisha polisi. Piga ripoti kwa polisi, ndio hawa watu matapeli. Mnanisikia? Nyinyi mnanisikia? Na mtu akiuliza wewe nani alisema hiyo maneno, umwambie rais wa Kenya anaitwa William Ruto aliniambia hiyo maneno. Nyinyi mnanielewa? Si mimi ndio kusema ama namna gani? Mwambie rais aliniambia, nilisikia kwa masikio yangu mimi mwenyewe. Tunaelewana jameni? Kwa sababu jameni, watu wa Kitui, watu wa hapa Machakos na watu wa hapa Kangundo, tunataka usawa katika taifa letu la Kenya. Na nimesema kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema serikali ndio ina